Huoni kama unachoenda ukifanya kitakuwa ni hatari zaidi?
Najua, lakini hili ni jukumu, ni lazima litekelezwe.
Na vipi kuhusu maisha ya kiti wako? Huoni kama unayaweka hatarini sana?
Najua kila kitu na ndio maana nakifanya. Naomba msimame na mkishushe hicho mlichokibeba.
Unaongea wewe kama nani?
Najua kwamba hamuoni, lakini acha niwaonyeshe.
Dada. Vipi shemu? Mbona sielewi?
Kama ambavyo uelewi wewe, na mimi vile vile sielewi.
Kwani huyu ni nani?
Huyu hapa ni rafiki yangu. Tulikuwa nyumbani kwangu, ghafla akapandisha. Na baada ya hapo akaanza kusema binadamu ni wabaya sana. Akanyanyuka akanyosha njia na kuja huku.
Binadamu wabaya?
Kwani mke wake yuko wapi?
Tumeamua kutangulia sisi na maiti. Mke wake tumemwacha nyuma na kuja. Lakini mbona kama changamoto zinazotokea? Mimi sielewi kinachotokea kitu gani hapa.
Oya shemeji. Oya. Oya shemeji. Oya.
Kwa nini umesimama? Feti, nazungumza na wewe. Mbona umesimama?
Nahisi kuna hatari kubwa sana mbele yangu, lakini sijui ni hatari gani.
Lakini toka mwanzo nilikwambia hiki unachokifanya ni hatari kwa maisha yako, lakini hukutaka kunielewa na ukasema kuwa unachokifanya unakijua. Hebu angalia sasa, kila nilipokuzuia ulikuwa mbishi.
Jambo gani?
Ina maana unataka kuniambia kuwa hujui ulichotoka kukifanya sasa hivi? Umetoka kufanya tukio zito sana ambalo limeshangaza kila mtu, nikiwemo na mimi. Nadhani hapa sio sehemu salama. Twende nyumbani, nitaenda kukuelezea kila kitu.
Mbona hakuna taratibu zote za mazishi zinazoendelea?
Ni kweli kwa unachokisema, na kila aliyekuwa humo ndani hajui nini cha kufanya, kwani kuna taharuki imetokea. Nilikupigia simu toka muda uandae nyumba kwa ajili ya msiba, ndio nafika sasa hivi.
Sijafanya kusudi. Nilikuwa nafanya kile ambacho ulichoniagiza. Nilikuwa naambia baadhi ya watu, na mmoja kati ya watu niliowaambia ni shemeji, na ndio maana yuko hapa. Vipi? Mbona pamepoa sana? Maiti haijafika au?
Kuna taharuki kubwa sana imetokea. Humu ndani kuna miili miwili. Twendeni ndani.
Inawezekanaje mimi kufanya hivyo?
Mimi mwenyewe sijui, lakini ulikuwa ukifanya vile ukiwa umepandisha, na tuliondoka pale tukiwa tumeacha miili miwili.
Inawezekanaje?
Hilo swali natakiwa nikuulize wewe na sio wewe uniulize mimi, kwa sababu wewe ndio uliofanya vile.
Mwili wangu umechoka sana, naomba nikapumzike.
Basi sawa.
Mambo vipi?
Poa.
Mbona uko mwenyewe? Wenyeji wako wapi?
Wameenda msibani. Kwani wewe ni nani?
Oh, mimi naitwa Bama Dangote. Ah, naona uko mpweke. Hauhitaji company.
Sawa, haina shida.
Nahisi mboni zangu zinanidanganya, lakini fikra zangu hazinidanganyi.
Una maana gani kusema hivyo?
Namaanisha kama shie kukuona kabla.
Uliniona wapi?
Sina kumbukumbu vizuri, lakini nishakuona.
Inawezekana kwa sababu si binadamu tunakutana sehemu tofauti tofauti.
Hivi ulizaliwa ukiwa hivi au ulipata ugonjwa ukiwa ukubwani?
Kusema ukweli sina ninachokikumbuka. Zaidi nakumbuka tu nilikuwa safarini, ila sijui nilikuwa naenda wapi.
Unaitwa nani?
Sijui naitwa nani kwa sababu nimepoteza kumbukumbu.
Naomba niwe rafiki yako. Huenda ikawa sababu ya kumbukumbu zako kurudi.
Sawa.
Shemeji, tumekaa kwa muda mrefu sana, lakini mpaka sasa hakuna aliyehudhuria msibani. Sasa basi, mimi nilikuwa na wazo.
Wazo gani hilo?
Acha mimi nitoke nimfuate yule binti ambaye alisababisha mambo yote haya. Nitakaporudi tutajua nini la kufanya.
Sawa. Lakini vipi kuhusu mke wake? Yuko wapi?
Mke wake? Kusema kweli msiba ulikuwa umenipa mawazo makubwa mno. Mke wake? Ina maana shemeji mpaka sasa hajafika. Mgonjwa alipofariki, mimi ndipo nikatangulia na maiti kuja kwa nyumbani na nikamwambia kabisa atafute usafiri aje. Sasa mpaka sasa hajafika. Amekumbwa na nini? Sasa basi, acha mimi nitoke kwa mambo hayo, mambo mawili, la huyu dada na la shemeji, nikamtafute. Unajua ndio umenifumbua macho. Acha mimi niende, tutajua la kufanya.
Basi sawa.
Shemeji, kiukweli mmetupa maswali ambayo tunashindwa kupata majibu. Sasa basi, nimekuja hapa kwa nia njema tu ya kumpata yule dada. Kwa kuwa yeye alilianzisha lile, inatakiwa yeye alimalize.
Kiukweli Shemu, hata yeye alichokifanya akijui, na ameondoka hapa akiwa amechoka sana, anadai mwili wako unamuuma. Ni kama mtu aliyefanya kazi kubwa iliyo nje ya uwezo wake. Nilikuwa naomba tumwache kwa leo apumzike, lakini kesho asubuhi nitamkia kwako, au ukiona nimechelewa njoo hapa kwangu ili twende kwake ukamchukue aweze kwenda kumalizia lile swala.
Sawa shemeji, hilo sasa ndo wazo. Mimi kesho mapema nitakuja hapa.
Sawa.
Acha mimi niende.
Basi sawa Shemu, karibu sana.
Asante.
Ni kweli mimi nimepoteza kumbukumbu na sina chochote kile ninachokikumbuka, lakini naamini kila linalotokea Mwenyezi Mungu hupanga na huja kwa sababu. Inawezekana hata leo Mwenyezi Mungu amekuleta wewe ili tu uje unipe furaha ile iliyopotea.
Sawa.
Hivi unampeleka wapi huyu binti?
Nimemkuta kaka mwenyewe pale mpweke, nikaona hata nimtembeze kidogo at least achangamke.
Mpweke. Alikuwa mpweke. Wewe unamfahamu huyu binti? Sikia nikwambie bwana mdogo. Watu kama nyinyi mpo wengi sana katika kijiji chetu. Sasa basi, kitakachokuja kukukuta sitaki lawama.